Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ya bado kidogo. Haleluya.
Amina.
Amina. Nashukuru. Tunashukuru Mungu kwa kila moja na nashukuru Mungu kwa kila moja wenu, wadogo kwa wakubwa, wote ambao tumejihudhurisha katika makambi haya siku ya leo. Mungu atubariki sana kila mmoja wetu tuliotoka katika pepo zote nne, pande zote nne, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, kujihudhurisha kwenye chumba hiki kinachoitanishwa na Mungu kwa ajili ya ibada. Haleluya!
Amina.
Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa kujinyima, kwa kila aliyejinyima, wadogo kwa wakubwa, wote tumejinyima. Hapa ni mji wa Nairobi, shughuli ni nyingi kwa sababu ya riziki, shughuli ni nyingi kwa sababu ya maisha haya. Naona watu wamesimamisha makazi yao makubwa makubwa kwa ajili ya makambi. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Barikiwe sana. Asante watumishi, nawaona huko. Nawaona. Nashukuru. Nilikuwa najiuliza mazishi, kifo kikitokea, kwa mfano, kifo kikitokea nyumbani, manyumbani, ghafla bin fu, mtu bila mpango, mtu bila mpango, ghafla bin fu, anaomba na nafasi na anajihudhurisha mazishi. Unaelewa kile anasema? Mazishi yanapotokea, kifo kitokea ghafla bin fu, mtu ameomba nafasi, anaambia mwajiri wake, wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana, wewe babangu amelala, kazini yangu amelala, sijui mama yangu amelala, sijui mtoto yangu amelala, sijui jirani yangu amelala, sijui nani amelala. Anafanya juu chini apate nafasi ili aende, na anamwambia na kweli ana mambo yanafanyika haraka haraka, anapewa hata wiki moja, ataenda hata siku 5, ataomba hata wiki 2. Anasema zile siku zangu zile za mwezi zile nakatapwa zile likizo yangu ya siku 30 ile, mimi naomba siku 5 kwake, naomba siku 10 kwake. Walakini kitu inashangaza wakati wa sikukuu kubwa, kama vile tutajifunza katika juma hili, wakati wa sikukuu kubwa ya makambi kama haya inayokuja moja kwa mwaka, lazima mrudishe hii pale nyuma, lazima mrudishe yuko nyuma, ilishika nikiwa hata nikiwa hapo, maana mimi nimekuwa mbali kidogo, lazima mrudishe nyuma kiasi, hata kama ni mbali huko nyuma, maana sauti iko kubwa inaniona na sauti pia inatoka na nyuma, kwa hivyo sauti haina shida. Kwa maana nitakuwa natembea mpaka hapa, na wakati mwingine nitatembea mpaka huku. Mimi sijafungwa kama ile ng'ombe ya Kiingereza, mimi ile mwingine natembea tembea. Haleluya! Sasa sikia. Sasa sikia. Anaomba nafasi ya siku 10, siku 10 anaenda. Lakini sikukuu kubwa ya makambi inayokuja mara moja kwa mwaka, unaona mtu hana nafasi tena, ana shughuli. Egwa, egwa, wiji, nene, tegerera. Ukuimba mambo baba. Yaani sikukuu kubwa kama hii, yaani mtu hana nafasi na inakuja mara moja kwa mwaka, ambao ni siku 7. Nashukuru kwa wale tumejinyima na wale tutaendelea kujinyima, na ninaomba tuendelee vivyo hivyo. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa sikukuu ya makambi. Tusaidie, maana inatuandaa kwa makambi ya mwaka 1000 katika ufalme wako. Wabariki wana na binti zako hawa tunaposikiza neno lako, tunapokuwa kwenye makambi, uwepo wako uwe pamoja nasi. Inua mioyo yetu, tusaidie tutazame mambo kwa mtazamo mwingine, na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mhubiri 7:8. Naomba msome Kiswahili tena haraka kama atapatikana.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Msomi, asante. Karibu, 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 karibu kidogo. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Akae mahali gani? Akae hapa ama hapa, popote, mlete karibu hapa, usimweke mbali. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Twende.
Na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Heri nini?
Mwisho
Heri nini?
wa neno.
Mama, heri mwisho.
Mwisho.
Hey, nyinyi watu wazuri bwana. Heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Je, heri mwisho wa mahubiri haya kuliko mwanzo wake. Haleluya. Heri mwisho wa makambi haya kuliko hata mwanzo wake. Heri mwisho wa makambi kuliko hata mwanzo wake. Heri mwisho wa maisha ya mtu. Shika vizuri. Heri mwisho wa maisha ya mtu ya imani kuliko mwanzo wake.
Wapi?
Maana mwisho unategemea sana. Mwisho una manufaa sana. Mwisho ndio una hatima ya mtu. Haleluya.
Amen.
Sio mwanzo. Aha. Hatima ya mtu haitambulikani mwanzo, ni mwisho. Amemaliziaje? Kwa mfano, tuna mifano mingi ndani ya Biblia. Kwa mfano, tunasoma mtu kama nani? Sauli. Kuna watu walianza vizuri wakamaliza vibaya, kama Sauli. Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli alianzaje?
Alianza vizuri.
Mnaongea eh? Alianzaje?
Alianza vizuri.
Alianzaje? Mnajua Sauli, King Saul, si mnamwelewa?
Yes.
Mfalme wa kwanza Israeli alianzaje?
Vizuri.
Vizuri. Akamaliza vibaya.
Vibaya.
Mzee, unashika hiyo bana. Unashika hiyo. Sauli alianza vizuri, akamaliza vibaya na akafa kifo bila matumaini.
Vibaya.
Nani mwingine alianza vibaya? Nani alianza vibaya akamalizia vizuri?
Sikia.
Nani alianza vibaya akamalizia vizuri?
King Solomon.
Saul.
Saulo aliyekuwa na wa Kristo anaanza vibaya bila kuelewa Yesu ni nani. Anapofurahia wanafunzi wa Yesu wakikamatwa na kuuawa, anaanza vibaya, lakini baadaye anamalizia vizuri akiwa anaitwa Paulo, na akaandika vitabu vingi vya Agano Jipya.
Maliza vizuri.
Shujaa Mungu. Kamalizia vizuri. Nani alianza vizuri akaendelea vizuri na akamalizia vizuri? Peana mfano.
Sikia.
Hezekia moja ametaja Hezekia hapa. Mwingine
Yesu.
Yusuf. Yusuf alianza vizuri, alikuwa na kashifu tabia mbaya ya ndugu zake, wakamuuza Misri. Akaendelea vizuri hata anaposhawishiwa kwa uzinzi na uasherati akakataa, anaposhawishiwa kwa kuabudu masanamu akakataa, akaendelea vizuri na akamalizia nini? Vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine wengi tunawasoma. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Waebrania 2:3. Twende sasa.
Kuna kitu ya kushika hivi.
Waebrania 2:3. Waebrania 2:3 sasa.
Waebrania 2:3,
Twende mtumishi.
neno la Mungu linasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Ndio. Sisi je? Mahubiri ya leo katika makambi haya inaanzia na Yesu. Lazima tuinue Yesu.
Amina.
Sisi je? Sisi je? Anauliza hivi. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ulionenwa na Bwana?
Bwana.
Kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Sisi je? Naomba tufikirie hilo jambo, Jisengi na wengine. Sisi je? Wale ambao tunasikia hii sauti, hata wale wanaotazama na hata wale wanaosikiza, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ulionenwa kwanza na Bwana? Tutaponaje? Yaani tusipojali wokovu wetu tutaponaje? Kwa nini? Kwa nini kauliza hilo swali? Sisi je, tutapataje kupona? Aliyetuokoa ama kile tumeokolewa kwacho. Petro wa kwanza 1:18. Petro wa kwanza 1:18. Kile tumeokolewa kwacho sio kitu kinachoharibika. Aha. Kwa nini? Hebu sikia. Kwa nini wokovu ni wa maana? Kwa nini wokovu ni wa thamani? Kwa nini wokovu ni wa nguvu? Ni wa kujali. Kwa nini anauliza tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Swali, kwani wokovu umegharimu nini? Umegharimu nini? Petro wa kwanza 1:18.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu,
Twende.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa,
Tumeokolewa, ngoja. Tumeokolewa kwa vitu vya thamani, sio kama ya kondoo na mbuzi wanaokufa wanyama, kwa damu ya thamani,
thamani,
yaani kitu hakina ila. Endelea kusoma.
asiye na waa,
Kitu hakina wa
yaani ya Kristo.
Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini tunaulizwa tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Jambo la kwanza ni kwa sababu tumeokolewa kwa kitu cha thamani. Hakiwezi, Biblia imesema hakiwezi linganishwa na dhahabu wala fedha. Kwenye ulimwengu wa sasa, kile kinadhaniwa dini la thamani kuliko madini mengine inaaminika ni dhahabu. Dhahabu inaaminika ni dini ya thamani sana, si ni kweli? Na ndio Biblia yani inatuonyesha kile tumeokolewa kwacho hauwezi linganisha na dhahabu. Dhahabu ni kitu kidogo kidogo sana, ni kitu ambacho ni damu ya Yesu. Haleluya!
Amina.
Sasa swali, huyu Yesu ni nani? Wafilipi 2:5-6. Naomba ushike ili uone kwa nini tuulizwe tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Maana tumeokolewa kwa kitu cha thamani na kitu cha thamani ambacho hakiwezi linganishwa na dhahabu wala fedha wala vitu ya dunia, ambayo ni damu ya Yesu. Yesu huyu ni nani? Wafilipi 2 fungu la 5 na la 6. Twende.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Huyu Yesu ambaye ametuokoa, Biblia imesema alikuwa yuna namna ya Mungu. Twende.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Nimejua sasa, nimejua sasa, nimejua sasa. Huyu Yesu hakuona, Biblia inasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Swali, Yesu alikuwa sawa na Mungu ama hakuwa sawa na Mungu?
Alikuwa sawa.
Tuongee, alikuwa sawa na Mungu ama alikuwa sawa na Mungu? Rudi ya fungu la 6. 6.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Hakuona kuwa sawa na Mungu. Bwana wewe, Bwana wewe. Yaani Yesu hakuona Kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, ni kitu cha kushikilia. Kwa hivyo alikuwa sawa na Mungu na ako sawa na Mungu. Endelea, naomba uangalie nani ametuokoa, aliye sawa na Mungu. Na Mungu. Twende.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Ndio tutaulizwa tutapataje kupona. Alikuwa sawa na Mungu, tumeokolewa na aliye sawa na Mungu, lakini akaona kushikamana na Mungu sio kitu cha kujivunia, bali akajifanya hana utukufu. Twende.
akatwaa namna ya mtumwa,
Wewe akaweka uungu chini. Ndio maana tunaambiwa wewe na mimi tutaokokaje kama tutajali wokovu? Tumeokolewa na aliye sawa na Mungu, na akaona kuwa sawa na Mungu si kitu ya kushikilia, akawacha uungu kando, alafu
akawa ana mfano wa wanadamu.
akawa na mfano na sura ya binadamu. Ndiye huyu amejishusha, yuko sawa na Mungu, amejishusha akafananishwa wanadamu. Twende.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Alipochukua umbo langu na lako, umbo la kibinadamu, twende,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
akanyenyekea, akawa mtii hata mauti. Twende.
naam, mauti ya msalaba.
Tena ni mauti ya msalaba.
Ya msalaba.
Wewe ni mauti ya msalaba.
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 Unajua wimbo tumeimba msalaba wa Yesu.
Ikali.
Unajua hiyo tukianza kuchambua moja moja itachukua muda. Sasa nakata, sikiliza tu, leo ni msingi kwa neema ya Yesu. Yaani akanyenyekea. Angalia wewe, angalia. Huyu ametuokoa, alikuwa sawa na nani? Alikuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Sawa na Mungu. Akajishusha, akachukua ubinadamu, binadamu, akajishusha, akaenda wapi?
Binadamu.
Chini ya binadamu alichukua nani?
Umbo. Mtumwa.
Mtumwa. Ni Biblia imesema mtumwa. Akajishusha kutoka kwa mtumwa akaenda wapi? Kifo cha
Msalaba.
Msalaba.
Umeona hatua ngapi? Umeona hatua ngapi?
Nne.
Ako sawa na Mungu, akawa kama binadamu, akashuka mtumwa, akafa kifo cha aibu cha msalaba. Kifo kibaya. Msalaba ni mti wa laana. Msalaba, yani wewe, msalaba ni mti wa laana. Niseme nini sasa? Msalaba ulikuwa unatundikwa wahalifu sugu. Wangapi mnanielewa? Mnanielewa? Si hapa Nairobi tunaelewa Kiswahili, si hata Kiingereza tunaelewa. Yaani wahalifu sugu, the lowest criminals, wale watu wabaya kabisa, lowest criminals, yaani mhalifu sugu ndiye alikuwa anawekwa kwa msalaba. Na ulikuwa hiyo kifo ni mbaya. Wewe mzee hapo nyuma, hiyo kifo ni mbaya kiasi ya kwamba ulikuwa wewe mwenyewe ndio unajibebea msalaba. Nataka kushika kidogo. Kwa nini Waebrania anauliza tutaokokaje tusipojali wokovu mkuu namna hii wapendwa? Mhalifu yule anaenda kutundikwa msalaba mwenyewe, huyu mhalifu sugu anabebeshwa msalaba mwenyewe, anabeba msalaba, hakuna mtu anambebea, anabeba mwenyewe. Wewe ni mtu mbaya, tena msalaba ni mtu wa laana, chombo kibaya cha mateso kilitumika na Waroma. Sasa ndiye alikuwa anabeba msalaba, na baada ya kubeba msalaba unatundikwa wapi? Kwenye njia panda. Sasa mnaelewa njia panda? Lakini wewe mnaelewa njia panda? Lakini
Crossroad.
Kristo, na sio hiyo tu, angalia, sio mahali ya chini, mahali watu wakuoni, unawekwa kwenye juu. Kama ni hapa hivi mahali, kama ni pale watu wanakutana pale, kila si unaona watu wanasiasa mahali wanaweka kitu chao, ili magari yakija hata ikiwa kwa jam inamuona, unawekwa hapo mahali pameinuka, penye mwinuko vizuri, na sio kichakani ama mahali hakuna watu wengi, mahali watu ni wengi.
Sana sana kuingilia mjini, ili watu wakija wakiingia kijijini ama mjini wanakuona pale umetundikwa. Tena unalala unatundikwa ukiwa uchi wa mnyama, hauna nguo, unaunganisha hizo vitu zote, unatundikwa hapo. Kwa nini utundikwa hapo? Angalia wewe, sikia wewe mtumishi, sikia, ili mtu angalia, watu wakienda sokoni, wakiingia mjini, wanasema hivi, angalia, wanasema hivi, mimi sitakosea nisije nikafanywa kama nani huyu, maana ni kifo cha laana kibaya, uchi. Na hivyo ndivyo Yesu alifanyiwa, akakubali. Mama yake yuko hapo, Mariamu, wanafunzi wako hapo, tena nje ya mji wa Yerusalemu, nje ya mji. Watu wakiingia Yerusalemu, mji mkuu. Fungua Ibrania 13 ya mtumishi. Mtumishi, maneno yako mazuri hapa bana. Maneno mazuri hapa bana. Waebrania 13. Fika hapo mtu wa Mungu. Tuende na wewe. Soma fungu la 11.
Ibrania 13:11.
Yes, twende.
Maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu
Wanyama kama kondoo na mbuzi, damu zao zilikuwa zinaingizwa patakatifu. Twende.
na mkuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi.
Zilikuwa zinateketezwa nje ya kambi. Maliza.
Kwa ajili hii Yesu naye
Yesu na yeye ili lazima afanyiwe huko nje, sio ndani ya Yerusalemu, nje. Kama vile viwiliwili vilikuwa vinachomewa nje, na yeye alikuwa asulubiwe wapi? Afe, akufie nje ya Yerusalemu, ili atoshe kuokoa dunia yote.
ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango
Bwana asifiwe. Ili awatakase. Aliteswa nje ya lango gani? La Yerusalemu.
Yerusalemu
Wewe mama, Bwana asifiwe. Yaani, hebu angalia mama, Yesu angekufia ndani ya Yerusalemu. Angekuwa amekuja kuokoa peke yao. Ni nje. Achukue dhambi za wote.
kwa watu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakubali. Ndio maana pale kwenye kiingilio, angalia kwenye kiingilio cha kuingilia Yerusalemu, kwenye kiingilio cha kuingia Yerusalemu, mji mkuu wa Wayahudi, wote wakiingia wanamuona hapo. Saa 3 asubuhi ametundikwa uchi. Wanapoenda kumtafuta waponye awaokoe, wanakuta mtu msalabani. Ndio sasa Biblia ikauliza, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Huyu Yesu wa Luka 7:25. Mimi nasukuma tu niongee machache ya Yesu asubuhi ya leo. Si usome tu. Luka 7:25.
Luka 7:25.
Soma.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Ni watu wanaendea Yesu jangwani kule. Yesu anauliza, nini mlikuja kuona nini?
Mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Yaani mtu amevikwa mavazi mororo.
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme.
Anawaambia, sikieni, kama nyinyi mlikuwa mnafikiri yule Yesu mnakuja kuona ni mtu amevaa nguo za kifalme, mavazi mororo, hamtamuona hapa. Si huku niko. Endeni mwatafute kwenye jumba la kifalme. Hiyo inamaanishaje mzee? Yesu alikuwa anavaa nguo za kawaida? Za kawaida. Anavaa hivyo tu. Yesu alikuwa analala nyumba gani? Luka 21. Soma mtumishi. Fungu la 37, 38. Wengine sasa hivi tunatoka hapa, hata leo tumeoga asubuhi na maji moto. Unafinya tu, maji inakuwa moto, hakuna hata kuchemsha, maji inakuwa moto. Unafungulia, inakumwagikia. Starehe. Sio no? Starehe. Yaani vitanda kubwa kubwa. Vizuri tena. Chakula kitamu kitamu. Sasa sikia habari ya Yesu na yeye. Soma.
Luka 21:38.
Soma.
Na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza.
Unaanza 37.
Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni,
Yesu kila mchana alikuwa anafundisha hekaluni na usiku.
na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mzeituni.
Yesu anapomaliza kuhubiri, wewe watu Yesu anapomaliza kuhubiri, watu wakienda nyumba zao, kama ile yako mzee, kama ile yako mama, kama ile ya huyu bien. Yesu alikuwa anaenda wapi yeye?
Mlimani.
Mlima. Masikini ya Mungu, angalia. We anaenda kulala kwa mlima, wengine wanaenda kwa manyumba. Hakuna mtu analala nje hapa, lakini Yesu alikuwa analala nje. Labda alipoanza huduma yake rasmi, labda wakati ambapo alikuwa anaomba. Unajua alikuwa anaomba nani? Alikuwa anaomba wapi? Kama alali kwa mlima, anaomba kulala wapi? Simwongee. Na kama halali kwa mlima, sasa hapa ni Biblia la wewe unabii. Kama yuko kanisani kuhubiri, analala mlimani ama roho ya unabii inaingilia hapa sasa. Alikuwa analala kwa kina Lazaro. Lazaro kwa ndiye alikuwa rafiki yake. Ndio maana ulisikia Lazaro alipokufa akasema rafiki yako Lazaro amekufa. Wakati Yesu alienda akaona vile analia, akaanza kulia. Wengine walianza kusema hivi, hiyo ni Yohana 11. Wakaanza kusema ni viongozi wa dini. Walipoona Yesu analia machozi, hiyo 11:35 wakaanza kusema, ukisoma 36 wakaanza kusema ona vile alikuwa anampenda. Alikuwa anafufua wengine. Huyu alitakasa wenye ukoma, kwa nini hakufufua yeye? Hii ukianza hiyo 11:36 kuendelea. Anapolia machozi 35 hapo chini, viongozi wa dini wanaanza walipoona analia wakasema, ona vile analia, kuonyesha alikuwa anampenda. Ona vile alikuwa anampenda na alikuwa anaponya wengine, si angemponya yeye. Ukisoma hivyo ndio inasema. Maana walijua Yesu alikuwa rafiki ya Lazaro, na huko ndiko mara nyingi alikuwa analala. Kama alali kwa mlima, anaomba huko analala. Hana mahali. Huyu ndiye Mwokozi wa dunia. Wakorintho wa pili 8:9. Wakorintho wa pili 8:9. Huyo ndiye naongea habari zake. Aliishi maisha ya umaskini dunia hii kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tunamhitaji Yesu wapenzi. Tunamhitaji Yesu.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
Ndio Yesu akawa maskini kwa ajili yetu.
ingawa alikuwa tajiri.
Sio wewe. Ingawa alikuwa tajiri. Kwa nini anasema alikuwa tajiri? Swali, nani aliumba hii dunia? Ongeeni. Nani aliumba hii dunia?
Yesu.
Yesu. Biblia inasema hapo Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yesu ndiye ameumba kila kitu. Yaani mtu ameumba hii vitu yote, yeye ndiye ameumba wanadamu, ndiye ameumba hii viti, ameumba hizi dunia. Wakolosai 1:9 inasemaje? 15. Anasema hata vile tunaona, hata vile hatuoni, nani ameumba? Ni yeye. Ati ndiye ameumba mbingu na hizo vitu zote, usulta na Yesu. 15, 1:15.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndiyo huyo Mungu huyo.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Twende.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Wewe. Kiswahili. Katika yeye Yesu, vitu vyote viliumbwa. Endelea.
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi
Vitu vya enzi, vitu yote ya mbinguni Yesu aliumba.
au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Au sultan, au enzi, au mamlaka, vitu vyote na kwa ajili yake, kwa njia yake na kwa ajili yake. Hata haya macho yameumbwa kwa njia ya Yesu na inafaa iwe kwa ajili ya yeye, sio kuangalia vitu mbaya mbaya.
Yesu.
Hata hii miguu Imeumbwa kwa njia ya Yesu na inafanywa kwa ajili ya Yesu. Tunaenda naye kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mawazo haya yameumbwa kwa njia ya Yesu na inafanywa kwa ajili ya Yesu.
Yes.
Kila kitu. Haleluya.
Amina.
Yaani huyu aliyefanya hizi vitu zote, Wakorintho imesemaje? Rudi mahali ulikuwa Wakorintho huko umemaliza 2:8-9. Yaani yeye aliyekuwa tajiri, maana yeye ndiye ameumba vitu vyote, akawa masikini. Ndio swali tukaulizwa, tutaokokaje kama hatutajali wokovu? Unajua tunachezea wokovu kwa nini? Maana hatuelewi gharama ya wokovu. Hatuelewi gharama hiyo tu isha. Ndio maana hata sasa hivi ukipewa kitabu, unaona sasa hivi nikupe kitabu, nikununulie. Wengi vitu ya kupewa watu watumishi, wengi hawadhamini vitu ya kusoma ya kupewa, na mimi nakubali hivyo. Na ndio maana nabii mahali pengine kwenye vitabu anasema hata tukitoa vitu tusipeane ovyo ovyo, tuuzie watu pesa hata kidogo. Hata hiyo ukichapa usipouza utakuta zinaakisha jiko. Vitu ya kupewa inakuwa bure, wanahesabu ni bure, kama vile imepeanwa bure. Hii siamini vitu ya kupewa ovyo ovyo. Na mimi naogopanga sana, hata ni sawa huwa tunapeana, hata nilikuwa na mkutano juzi, nimemaliza juzi, nimepeana vitabu, nimekuwa nikipeana vitabu wale wamebatizwa Sabato na zawadi zingine nyingi katikati ya, lakini naogopanga sana, maana hata unapeana kitu ya thamani, ukienda hapo nje barabarani kimetupwa hapo kwa mtaro, kamekuja kunjwa hivi kakatupwa, maana ni ya bure. Anasema hadithi ya bure, hajagharamika. Ndio nabii anasema Ellen White, viuzwe hata pesa kidogo, ili mtu atunze, maana anadhamini ile shilingi yake 5, shilingi yake 10, ataidhamini, atatupa, ataweka hapa, atasema atakakuta vizuri, atasema acha niweke hapa, nitaona ni nini hao watu walikuwa na wapeana hapa, na atachukua muda asome, maana ni 5 yake, ni 10 yake, lakini ya bure kanaweza teleza kaanguke, aseme ya oh, nini, oh, ni, oh, hata nilikuta zikipeana huko, achana naye. Lakini kama alinunua, twende.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu,
Ndio Yesu akafanywa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri.
ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini Yesu akaishi maisha ya umaskini? Kwa nini Yesu akajifanya maskini akaishi maisha ya umaskini? Naomba mjibu kulingana na Biblia, maana nataka kuingia sehemu ya mwisho ya kumaliza. Rudia wasikize. Wakorintho wa pili 8:9 ndio hiyo tunasomewa.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Kwa nini Yesu aliishi maisha ya umaskini zaidi ya miaka 30 dunia? Ili tuwe matajiri kupitia kwa umaskini wake. Wangapi tuko pamoja? Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Yesu alikubali hayo yote, alinyenyekea, akakubali hayo yote. Unajua kwa nini? Waebrania 12 anza 2 ufike hivi, alafu tuende kitabu kingine cha maana sana tunapoelekea elekea kumalizia. Shika vizuri sana utangulizi wa makambi haya katika mahubiri ya leo. Soma.
Tukimtazama Yesu
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha,
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
tunafaa tumtazame Yesu wapenzi, tumtazame Yesu, maana yeye ndiye mwanzilishi na yeye ndiye mkamilishaji wa imani yetu. Haleluya, tuendelee.
Amen. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake.
Wewe sasa hapa wewe fungueni akili, niangalieni vizuri hapa na msikize vizuri. Tunaelekea kumaliza, lakini mahali tunaelekea, hiyo ndio climax ya sermon. Hapo hiyo fungu la 3 anaanza kuendelea. Hebu soma. Tukimtazama Yesu, anza 2 tu. Tunasoma Waebrania 12, tuko fungu la 2, tutateremka ikiwezekana hata mpaka 4. Twende.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake.
Ndio. Ngoja tuende polepole. Tutazame nani?
Yesu.
Kanisa, tutazame nani?
Yesu.
Kwa nini tutazame Yesu?
Mwenye kuanzisha.
Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Yetu.
Enda mstari unaofuata msomo. Fungu la 3.
Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi.
Ngoja kwanza. Ulikuwa umemaliza 2?
Nilikuwa bado.
Anza 2 umalize na 3 wewe.
Mbili anasema tukimtazama Yesu ambaye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
Tukimtazama Yesu. Sasa sikia maji atasoma. Soma.
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake,
Wewe, kwa ajili ya nini?
ya furaha
Iliwekwa mbele ya nani?
Mbele ya Kristo.
We, hiyo ndio maana ya dhimu ile ambayo nimeiona ya makambi haya. Unajua hiyo dhimu nimeikuta leo hii ndio nimeipata na ni ya maana sana. Heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. Nimeipata saa hii asubuhi vile nimekuja saa hii asubuhi, lakini ishike vizuri. Ndio maana hii sermon. Heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo. Ambaye kwa ajili msamo.
Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake.
Kwa nini anakubali kuacha uongo, kuishi maisha ya umaskini, kuishi bila nyumba, kuteswa, kutemewa mate, kuvuliwa nguo, kusulubiwa kwenye mti wa laana, mti wa Roma, mti wa aibu, akiwa uchi, msalaba? Kwa nini hiyo vitu yote? Hebu sikia, rudia hapo.
Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Angalia, kwa sababu ya ile furaha alikuwa anaiona mbele. Heri mwisho wa kitu. Yesu aliona furaha mbele, ndio maana alistahimili msalaba na kuidharau aibu.
Mbele.
Sijui Kiswahili hicho kama kinatuingia vizuri. Alistahimili msalaba, yaani furaha iliyokuwa mbele yake ndio ilifanya astahimili msalaba na kuidharau aibu. Mzee, umeelewa hiyo? Yaani furaha iliyokuwa imewekwa mbele ya Yesu ilimwezesha astahimili msalaba, avumilie mateso,
Yes.
avumilie mateso. Sio msalabani peke yake. Tunapozungumzia msalaba wa Yesu, sio pale peke yake, ni hiyo yote kuanzia Manga to Calvary. Hiyo ndio msalaba wa Yesu, from Manga to Calvary. Mnaelewa Manga ni wapi? Hori la ng'ombe.
Hori la ng'ombe.
Hiyo ndio msalaba wa Yesu. Soma Great Controversy page 666, lakini sio sana. Msalaba wa Yesu ni maisha ya Yesu ya dhiki, ya shida, ya kuji from Manga pale anazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hapo nani alizaliwa kwa hori la ng'ombe hapo?
Hakuna.
Hiyo bado ni msalaba wa Yesu Bwana. Wewe usiangalie pale, ile ni climax. From Manga to Calvary. Hiyo ndio msalaba wa Yesu, maisha ya Yesu ya kujinyima na kujitoa. Hata hiyo kulala kwa msitu ni msalaba. Maisha ya mateso, kutemewa mate, kuvuliwa nguo, kuvikwa taji ya miiba, kukataliwa na hata na ndugu zake wenyewe wanamkataa, kukataliwa hata na baadhi ya wasomi wa dunia hiyo, Mafarisayo wakimwita mtoto wa Maria, amuoni ni mwana wa Mungu. Yaani hiyo ndio msalaba. Alivumilia hayo yote, alivumilia kupitia hayo yote, mateso hayo yote, kwa sababu ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Hiyo furaha ilikuwa ni gani? Isaya 53, kwa sababu ya muda naruka. Isaya 53, hiyo furaha ni gani? Ambayo ndio theme kuu, heri mwisho wa kitu. Hiyo ndio aliangalia, akaona hiyo ni bure, wacha niteswe, wacha nivuliwe nguo, wacha ninyang'anywe, maana kuna kitu aliona. Kitu gani aliona sasa? Isaya 53. Sasa mtumishi, soma kidogo, anza. Mimi najua ni msomi mzuri, anza fungu la 3. La tatu tu tusomee kidogo, lakini climax itakuwa fungu la 11, huko ndio tunamalizia.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Ndio huyo Yesu, ndio huyo.
Wa huzuni nyingi, Yesu ungekuta anacheka cheka. Unaona, ukikaa unakuta watu wakicheka. Mimi nikisikia watu wakicheka, hakuna kitu ya kwanza. Nabii wa Mungu anasema hivi, Second Messages book 2, anasema watu wanaocheka cheka ovyo. Hizi furaha unakuta watu wakipika huko. Hata wazee, hata wakiwa hapa ndani kanisani. Ukisikia hiyo, anasema huyo mtu kuna mambo matatu ana. One, hakuna kukua katika neema. There is no growing in grace. Jambo la pili, hakuna utakaso, huyo mtu anaendelea nao. Ndani yake maisha yake hatakaswi. Huyu ni mtu wa kawaida tu, huyo ni mtu wa dunia. Na huyo mtu hana roho wa Mungu. Kwa hiyo saa ile tunasikia watu wakicheka, najua hiyo watu ni watu wa dunia. Haijalishi ni nani, haijalishi ni mhubiri. Ndio maana umesikia huzuni, aliishi maisha ya huzuni, ajuaye sikitiko. Yakobo naye anasema ukipata mazuri ufanye nini? Yaani anasema mtumishi, unajua vitu vingine. Yakobo, uko hapo? Mko Yakobo, ngoja wewe usitoke hapo. Hii ni by the way. Tulikuwa tunamalizia hapo lakini by the way. Yakobo 4 anasema hivi, fungu la 9, 4:9, ni mimi nasoma hapa. Inasema hivi, huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Kucheka kwenu kuwe nini? Haya, hapana. Kucheka kwenu kuwe nini?
Kuomboleza.
Kuwa kuomboleza. Na furaha yetu iwe ni nini? Hamu ya kutaka kujua zaidi. Kwa hivyo sikia, hata saa ile tutakapofunuliwa siri nyingi kwa makambi haya, saa ile utasikia umefurahi. Usifurahi. Hiyo si furaha, hiyo ni ujinga. Hakuna huyo mtu hakuna roho hapo, na hakuna kutakaswa na hakuna kuwa kwa neema. Anasema furaha yenu iwe ni ya hamu ya kutaka kujua zaidi zaidi. Hiyo ndio ilikuwa Yesu. Ndio unasikia mtu alikuwa ni wa huzuni, ajuae sikitiko, na kucheka kwetu kuwe kuomboleza. Ndio Yesu alisema mahali pengine kwenye Luka 6, ole wenu mnaocheka maana mtalia. Endelea Marko 53, tusitoke kwa mada. Twende.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Shika Kiswahili hicho. Kuna maneno mazito ya Kiswahili mzee yananishangaza. Adhabu, rudia hiyo. Unajua kuna maneno mengi wengine wakisoma wanasoma juu juu, lakini na uzito hawachukui maana yake. Soma adhabu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni mojawapo ya neno kwa Biblia. Wengine kwa kutotafakari wanasoma nini? Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Maana yake ni nini? Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Maana yake nini? Nilichukua mwenyewe kwa sababu ya muda. Adhabu anayopitia ilikuwa kwa ajili ya amani yetu. Sasa mumeelewa hiyo? Adhabu, hebu shika. Adhabu ya amani yetu. Kumbe anapoadhibiwa, anapotemewa mate, anapovuliwa nguo ili tuwe na amani, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya maliza.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Bwana ameweka juu ya Yesu maovu yetu sote. Twende.
Alionewa lakini alinyenyekea.
Nataka tuende mahali atamalizia tu hapo 11, msikize vizuri na 12 hapo ndio tutafika. Lakini kwenda teremka polepole mpaka ufike hapo. Maana hiyo ndio climax.
Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake.
Ndio.
Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, Hakufunua kinywa chake.
Anatendewa yote na ndiye ameumba kila kitu, anatulia tu. Twende.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa.
Anaonewa, hiyo ni mahubiri mengine makali. Anaonewa na anahukumiwa. Unajua hata hukumu ya Yesu ilifanywa kinyume cha sheria, inafanywa usiku na hakuna hukumu ilikuwa inafanyika usiku. Alishikwa usiku kinyume cha sheria, akahukumiwa usiku kinyume cha sheria, na akasulubiwa usiku kinyume cha sheria. Saa 3 ako msalabani. Alionewa na akahukumiwa. Yote hakuna kitu ilifuata utaratibu, lakini alivumilia. Twende.
Na maisha yake ni nani atakayeisimulia?
Twende msomi.
Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu.
Amepigwa kwa ajili yangu na wewe, endelea msomi.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake.
Ehe. Alizikwa na matajiri ndio Yusufu Arimathaya na Nikodemo. Twende.
Ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua.
Bwana aliridhika kumchubua.
Amemhuzunisha.
Mungu akaruhusu Yesu amehuzunishwa, ndio huyo. Sasa sikia, tunataka kumaliza sasa. Sikia hapo.
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake.
Pole pole. Anza hapo tena. Utakapo
Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Angalieni hapa sasa. Maneno ya matumaini ya asubuhi ya leo. Tutakapofanya nafsi ya Yesu iwe dhabihu kwa dhambi zetu.
Zetu.
Yaani tukiona umuhimu wa maisha ya Yesu, umuhimu wa damu ya Yesu, umuhimu wa hayo yote aliyotupitia, kumbe ni kwa ajili yangu mimi. Jameni, nibadilike. Babeli muombe anipe nguvu ya kubadilika na kuishi maisha matakatifu. Nitakapofanya nafsi yake iwe dhabihu kwa ajili ya dhambi zangu. Maliza.
Ataona mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika.
Yesu. Sasa hiyo ndio mwisho. Ataona. Angalia. Ataona. Hiyo ndio mwisho. Aliangalia hiyo Waebrania ilisema ataona mazao
ya tabu ya nafsi.
Ya.